Unaonaje maisha ya sasa?
Hata nayaona basi. Heri wewe unayaona. Eh?
Hamna, pambana utayaona.
Eh. Kweli eh? Acha mimi nipambane nione maisha yangu. Umetisha Emi.
Yeah, poa.
Asante.
Haya.
Sawa, mimi naitwa Nico Smart na cheki hapo Buagric TV pamoja nawe yote, hakikisha umesubscribe chini ya video yako. Niko na bidada hapa, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Mimi naitwa Nico Smart, unaitwa?
Emi.
Emi, uko SUA mwaka ngapi?
Watatu.
Mwaka wa tatu, unasomea kozi gani?
Food Science and Technology.
Food Science?
And Technology.
Hii kwa Kiswahili?
Inaitwa tunasema sayansi ya chakula.
Okay.
Na tehama.
Sayansi ya chakula na tehama.
Yani au technology.
Okay. Sawa, mara baada ya kugraduate hapa unategemea tukuone kwenye picha gani huko mtaani?
Kwenye picha nzuri, Tumesha graduate, tumemaliza.
Umesha graduate.
Kwa inabidi sisi kama vijana tukajitafute.
Tunajitafutaje? Tumetoka chuo.
Uzuri wake kwa sasa serikali ilitupa boom.
Okay.
Kwa hiyo lile linaweza likakusaidia baada ya kumaliza uende ukafungue aidha biashara. Kwa hiyo ile kutupa boom sio kwamba ni lazima tuitumie boom lote kwa muda mfupi afu likaisha. Kwa hiyo tunaweza tuka at least unaweza ukafungua saving account ukawa una save au ukawa unahifadhi kidogo kidogo mpaka upate at least mtaji wa kwenda kuanzishia biashara yoyote, kwa sababu siku hizi tunasema ajira hakuna.
Okay.
Huwezi ukakaa tu chini ukabweteka.
Sawa, Emi baadaye tuje kumwona amefungua biashara yake, si ndio bwana? Pia unatamani ukishafungua biashara na unafungua familia, lazima Emi tumuite mama. Tukikutana na Emi tena sio tunamuita Emi, tunamuita mama fulani hivi hivi. Unatamani uwe na watoto wangapi? Yani maximum?
Watatu.
Watatu, sio wanne?
Hapana, lakini ikitokea sina jinsi.
Okay. Lakini unapenda watoto watatu. Mpaka sasa hivi hauna mtoto?
Sina.
Lakini unaye mchumba?
Ndio.
Okay. Unaamini mchumba wako tukimpigia simu sasa hivi hapa, tukimwambia bwana, tumekutana na mpenzi wako anasema ana shida, tunaomba tutajie jina la mpenzi wako tutatue shida yake, unahisi atakutaja?
Ndio.
Atakutaja. Tumpigie?
Ndio. Ndio.
Mpenzi wa aina gani huwezi kudate naye?
Mpenzi wa aina gani? Mpenzi ambaye hanionyeshi heshima, anionyeshi uthamini wangu kwake.
Yaani mpenzi wa aina gani?
Yeye yuko bize muda wote, hana muda na mimi. Hapana.
Na kwenye maisha yako Emi, kuna kazi ambayo unaifanya kwa sababu tu ni mwanamke lakini huipendi?
Hapana.
Hamna. So wewe kufua fresh, kuosha vyombo fresh, Okay, kudeki fresh.
Fresh. Fresh.
Hehe. Emi, kitu gani ambacho hukipendi kwenye maisha yako?
Uongo,
Uongo,
dharau.
Dharau. Vitu ambavyo huvipendi kwenye maisha yako. So mtu akikudanganya unampa adhabu gani?
Sina adhabu ya kumpa zaidi ya kusamehe.
Okay. Kwamba unasamehe, samehe mara 70. Emi, sasa umekula teuzi ila unapewa nafasi kidogo uzungumze na wanachuo wenzako wale ambao wamemaliza lakini bado wako chuo wanakaribia kumaliza, na wengine wanategemea kuanza chuo, lakini wengine wanategemea kumaliza kama wewe. Unatamani uwaonye au uzungumze nao kinaga ubaga, wasisitize kwa herufi kubwa kwenye upande gani?
Kwenye upande wa pesa.
Pesa. Kivipi hapo?
Kuna watu hawaangalii siku 10 zinazokuja, wanaangalia leo na kesho. Kwa hiyo let's say kuna mtu amepata milioni 10 kwa wakati huu. Mtu atakayechowaza cha kwanza ni kwenda kula bata, kuenjoy, lakini yule mtu ambaye yuko more anayewaza siku 10 mbeleni Naweza kasema either hii pesa niitumie kufungua maybe kitu fulani, hii pesa niitumie kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kuwa na nidhamu na pesa. Yaani kwenye haya maisha tu yetu ya kawaida, nidhamu kwenye hela ni kitu muhimu kwa sababu pesa sio makande.
Pesa sio makande, hii mpya hii. Kwamba unaambiwa unataka kukaa Kibaga alafu unaishi kama makande makande hivi. Kwa ni ngumu. Emi, asili yako ni wapi?
Tanga.
Tanga. Ukutana na mtoto wa Tanga jamani. Sifa mbili za watu wa Tanga.
Okay. Cha kwanza inajulikana.
Ipi?
Wanasema kwamba wanajua mapenzi.
We, usiniambie. Hii pande zote kwa wanawake na wanaume au wanawake tu?
Pande zote.
Pande zote. Kwa kumbe washikaji wakitokea Tanga wako fresh.
Yeah.
Na hii inakuwaje, yani mtu akizaliwa kule au kuna sehemu nyingine ambazo mnapeleka?
Kwa sasa huwaga ilikuwa enzi za mabibi zetu.
No.
Enzi za mabibi zetu ilikuwa ni more efficient, yani ilikuwa more efficient kwa sababu mabibi zetu walikuwa wanafundishana, lakini kwa kizazi cha sasa wengi tunashinda shule, boarding, ile uhalisia wa hilo neno linaanza kupotea. Ukutane na binti ambaye amekaa na shangazi, bibi, yani kuelimishwa. Sio haba.
Sifa ya kwanza, sifa ya pili. Sifa ya kwanza bwana, Tanga. Waja leo kurudi uwage kabisa kwenu. Inawezekana usirudi. Sawa kameramani. Sifa ya pili.
Sifa ya pili ya Watanga. Tunapenda ukweli.
Mpo mnapenda ukweli.
Yeah.
Kwamba ni wa kweli. Okay.
Yeah, tunapenda ukweli.
Sawa, hivi ukiangalia tabia gani ya wakaka sasa hivi hauipendi?
Uongo.
Uongo uongo?
Ni uongo. Yaani janja janja nyingi kwenye maisha. Unaona wanaume wengi hawapendi.
Ushakutana nao?
Ndio.
Ushaiachwa? Kuna uongo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hujawahi achwa?
Sijaiachwa kwa sababu ya uongo na sijaiachwa.
Hujawahi achwa.
Yeah.
So unataka kumaanisha huyu ambaye uko naye sasa hivi ni wa kwanza na ndio unaendelea naye?
Ndio.
Ni wa kwanza. We mtoto wa Tanga wewe, uongo huo.
Actually, ndio ni wa kwanza.
Okay. Tabia gani ukiangalia unaona kwa watoto wa kike sasa hivi wanazingua?
Tabia ya kutojithamini. Kuna baadhi ya wanawake wengi hawajithamini na hawajishughulishi. Kwamba anajua leo hii nikapata pesa, naweza labda nikasema na shida na pesa, lakini naweza nikafanya nikadanga, nikapewa pesa na mwanaume yoyote, lakini ni uongo.
Okay.
Sio kweli. Ukijishughulisha ukapata pesa, mna pesa tamu kama ya unaoitafuta mwenyewe. Hiyo pesa ni nzuri na ni tamu na ina nidhamu, utatumia pesa kwa nidhamu.
Pesa tamu sana. Okay. Unaambiwa tu Emi, tunakupa labda 100,000. Yaani ile kabla hujaipokea, lakini kuna akili inawaza, nikishika 100,000 hii lazima nikatumie sehemu fulani.
Kama nikishika 100,000 sasa hivi, naweza nikamtumia mama yangu hata 50,000.
Wewe usiniambie. Wewe sasa tunakuja kwenye matumizi yako.
Matumizi yangu sipendi shida.
Upendi shida.
Lazima nitanunua vyakula niweke ndani.
Uweke maskani ili utokomeze njaa. Okay. Sawa bwana, hakikisha una comment hapo kwenye Buagric TV, mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Niko na Emi, mtoto wa Kitanga. Hivi Tanga ni chakula gani kule kinapendwa sana Tanga?
Kuna ni vingi, yani ni vingi.
Yani kuna
sana kiwe spice.
Okay.
Yani kiwe na viungo.
Okay. Na Emi ni mpishi wa vyakula vingi sana, lakini kuna chakula kimoja Emi akikaa hapo hawezi kuzingua. Ni aina gani ya chakula ambacho ukikaa jikoni huwezi kuzingua mwanangu?
Pilau.
Pilau hapo yenyewe huwezi kuzingua biriani.
Biriani.
Okay. Na vyakula ambavyo napendelea kula?
Nyama.
Nyama. Napenda sana nyama.
Sana.
Kuliko nini?
Kuliko hata maharage.
Mbona umeyachukia maharage eti?
Maharage yanakuwaga mboga. Ukisha tunasemaga maharage yanakuwaga nyama tukiwa hatuna hela.
Ila sio mboga au sio nyama?
Sio nyama. Ila akishakuwa nyama na pesa sio ya kutosha, lazima ule maharage.
Okay. Sawa.
Utaona ni nyama kabisa.
Kazi ambayo hutokuja kuifanya kwenye maisha yako, yaani hata iwe maisha magumu na nini, hutokuja kuifanya.
Kutoheshimu mwili wangu.
Unamaanisha?
Namaanisha siwezi kutumia mwili wangu kaingiza pesa. Kimaanisha kujiuza.
Okay.
Pia siwezi nikafanya madawa ya kulevya.
Okay.
Hata niishiwe vipi.
Pesa.
Ina pesa lakini hapana.
Pesa, eh?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Okay, Emi, umeingia dukani pap. Umeenda kununua nguo kwa level yako ya sasa hivi. Nguo ya shilingi ngapi huwezi kununua?
Under 100,000.
Chini juu ya 100,000 ngumu.
Ya, kwa sababu sasa hivi sijasema kwamba nina mshahara au mtaji ambao unaweza ukanifanya nifanye manunuzi yangu kuanzia 100,000 kuendelea.
Okay.
Lakini kwa sasa bado ninasoma, afu sio kwamba nina pesa ya kuenda nikanunue nguo ya 100,000.
Okay. Na huwa una budget ya matumizi au unatumia tu kwa sababu umepata?
Nina budget.
Una budget. So budget yako ya kusuka ikoje kwa mwezi?
20,000.
20,000 kwa mwezi. Tunaigawaje?
10,000 kusuka, 10,000 rasta.
10,000 kusuka, 10,000 rasta.
Na ambapo hapo nitajumlisha na kuosha na nywele.
Tunasuka mara moja kwa mwezi. Okay. Mbali na hapo, hivi kipochi umenunua shilingi ngapi hiki? Maana kimekutokelezea mama hiki.
15,000.
15,000. Chini ni kizuri lakini tuwaonyeshe jamani.
Hiki hapo.
Eh? Eh bwana. Sawa. Tuzungumze sasa na wasichana wenzako ambao wanakuangalia sasa hivi kwa dakika za mwisho ili tusije tukakuchelewesha. Uko na mtoko. Tuzungumze na vijana waliokuwepo chuoni wanaotegemea kumaliza chuo. Unatamani kuwaambia nini kwa kuwasihi kama dada Emi, dada wa taifa umeongea?
Wasibweteke, wakachangamsha akili mtaani kwa sababu mtaani ni pagumu sana. Na pia watumie pesa kwa akili kwa sababu pesa sio makande.
Pesa sio makande. Ukizungumza makande unamaanisha
kwamba pesa unaweza ukaangalia tu hivi ukageuka kule ukaipata na ukaitumia.
Okay.
Pesa ni ngumu sana kuipata. Kwa lazima uchangamshe akili.
Yaani hicho kitu ukikikosa kinakupa stress.
Amani.
Amani. So unatumia njia gani sasa kulinda amani ili isije ikapotea ukakosa amani na ukakosa furaha?
Kusamehe. Kutojipa stress ya vitu ambavyo havina msingi. Alafu pia na kusahau.
Na kusahau. Okay. Mimi nakushukuru.
Nashukuru pia.
Sawa, kwa mara ya mwisho ili sije tukaongea tena mara ya mwisho, mara ya mwisho zikawa mara nyingi. Sasa hivi sasa Emi, mimi niko upande wako alafu wewe uko upande wangu. Unatamani kuniuliza swali gani?
Unaonaje maisha ya sasa?
Hata nayaona basi. Heri wewe unayaona. Eh?
Hamna. Pambana utayaona.
Kweli eh? Acha mimi nipambane nione maisha yangu. Umetisha Emi.
Yeah, poa.
Asante.
Haya.